Mamia ya wakazi kutoka eneo la Langas jijini Eldoret wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia mpango wa kutoa msaada wa chakula uliolenga kuwezesha familia zisizojiweza, haswa akina mama na watu wanaoishi na ulemavu, angalau kuwawezesha kusherehekea Krismasi, huku akitoa wito kwa wakazi kuendelea kusaidiana baada ya msimu wa sikukuu. Kulingana na mfadhili wa hafla hiyo, hatua hiyo inalenga kurejesha heshima na matumaini kwa familia zinazotatizika na gharama ya juu ya maisha, haswa akina mama ambao huenda wasimudu sherehe za Krismasi. Zaidi ya wakazi wapatao 2,000 walionufaika, huku idadi hiyo ikizidi idadi iliyokusudiwa. Walio na ulemavu pia walinufaika na mpango huo, ishara tosha ya umoja na huruma ndani ya jamii.
Na kuna kitu kama mimi ambaye niko na disability, niko na mtoto kule nyumbani, nikienda niseme hii nimepewa na mama Dota, kuna kitu mtoto atasema kwa moyo wake, atasema Mungu abariki mama na maoneko yake ifanikiwe.
Na kuna wale wenye unaweza ongelesha na warudi pale kwa maboma zao, ama tuwapeleke children's home. So nilianza na chokora, ndio nikaona kuna wamama disability wenye wanakuja kwangu, wale wenye wanajiwezi. So niliona kwa siku ya leo niwasanye mali pamoja ili niwapee early Christmas.